Na tukizungumzia bana, mambo yanaendelea kuwa moto, ni baada ya bidada Maua Sama ambaye sasa hivi ngoma yao ya Poa ambayo tulianza nayo pale mwanzo, yes, inaendelea kufanya vizuri. Maua Sama bwana ameonekana kama kuna vitu kuchefukwa na tweet, ama sasa ile ni X, ni kuchefukwa na tweet ambayo alipost Mwijaku kupitia mtandao wa X, ambayo aliandika kwamba, alisema taarifa, usiku wa leo Maua Sama kapigwa na mume wake sana, ndoa sio utumwa. Baada ya kuandika hivyo kwenye mtandao wa X, Maua Sama, kwanza watu wakawa wanajiuliza, kwani Maua ameolewa? Mbona hajawahi kuweka wazi kama ameolewa? Maua ana mume, Maua imekuwaje? Nobody knows. Sasa Maua baada ya kuona mbona kama mshikaji kama anataka kunipanda kichwani, kwa sababu kama tuna kumbukumbu nzuri pia, Mwijaku sio mara ya kwanza kumwattack Maua na kumzungumzia, kwa sababu tunakumbuka mara ya mwisho pia aliwahi kumsema kwenye interview ambayo alifanyiwa na waandishi wa habari, akasema Maua sijui anamtaka Alikiba sijui nini, yani maneno yalikuwa ni mengi, akamzungumzia Maua na Maua hakupendwa na kile kitu, hakupendezwa na kile kitendo. Sasa hii tena imekuwa ni mara ya pili Mwijaku amesema kwamba ndoa sio utumwa sijui nini, Maua amepigwa na vitu vingine, na watu tunafahamu Maua hajaolewa. Sasa kupitia Insta story yake Maua akaona wewe mzee unataka kunipanda kichwani, akaandika hivi kwenye Insta story yake, akaandika wataalamu wa afya ya akili msaidieni Mwijaku, akaweka mikono kwa alama ya kuomba ama kushukuru. Akasema mwanaume gani kila kukicha unahangaika na kufuatilia maisha ya watu? Haya, njoo na wewe upigwe na upande wa kanga mpaka ukome. Alafu pale chini akaweka alama za M X E E nyingi, wewe mwenyewe utajua unaitamkaje. Kwa hiyo Maua Sama akawaomba hao wataalamu wa afya ya akili wakamsaidie Mwijaku kwa kitu ambacho amekifanya na hakupendezwa nacho. Sasa bado tunaendelea kujaribu kumtafuta Maua Sama atuambie ni kitu gani ambacho kipo kati yake yeye na Mwijaku. Mbona Mwijaku imekuwa kila siku anamwataka attack, leo hivi leo vile leo vile, kuna nini? Kuna nini Maua na Mwijaku, kuna nini?
Spotlight.